Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Naam, karibuni ndugu zangu katika majlisi yetu ya ilmu. Leo bimashiatillahi taala tunaendelea na somo letu la usul alfiqhi katika kitabu Matnu lwaraqat ya Alimamu Juhaini rahimahullahu taala, na tuliishia katika abwabu usul lfiqhi, na leo bimashiatillahi tunaendelea katika aqsamu lkalami, mgawanyiko wa maneno. Na kabla tujaendelea, kukumbusha kwamba muhimu sana kusubscribe channel yetu, kulike, kushare na kucomment na kutuombea dua. Na darasa hii pia inapatikana katika WhatsApp, ambapo anayehitaji atanifuata inbox, inaweza kumuunga huko inshallah. Aqsamul kalam, mgawanyo wa maneno au mgawanyiko wa maneno. Anasema wa amma aqsamul kalam, amma mgawanyiko wa maneno, fa aqal, kwa uchache, mani yale ambayo yatarakabu, yanapandana au yanaundika, minhu alkalam, kutokana na hayo maneno, ismani, majina mawili, au ismu wa fi'lun, au jina na kitendo, au ismu wa harfu, au jina na herufi, au harfu wa fi'lu, au herufi na kitendo. Manake hapa ni kama katika somo la nahwu akikuelezea kuchambulia maneno ni nini. Kwa hiyo maneno inaweza ikawa jina au kitendo au herufi, kwa kifupi unafahamika hivyo. Kwa hiyo hapa akikuelezea kwamba mgawanyo wa maneno inaweza ikawa ni majina mawili au jina na kitendo au jina na herufi au herufi na kitendo. Walkalamu yanqasimu ila, na maneno yanagawanyika, mgawanyiko wake yanagawanyika ila amri wa nahyi, ila amri wa nahyi, mpaka inaweza ikawa ni amri amri maanake amri hivyo hivyo kama Kiswahili amri, wa nahyi na nahyi na katazo, wa habari na habari, habari kutolea maelezo, habari au maelezo, wa istikhbari na istikhbari. Istikhbari maanake ima kuomba au kuuliza habari, istikhbari. Wayankasimu aidan, na yanagawanyika hayo maneno manake yanagawanyika tena ila tamani hadi tamani, kutamani. Hii ni jambo la kihisia kutumia mfano neno laita mfano mtu anasema laiti, anasema laita laiti, yani mtu anatamani laiti ningekuwa kijana, laiti ningefanya hivi na kadhalika. Hiyo tamani. Ila tamani wa ardhi wa ardhi au kupinga. Ardhi maanake kupinga, kukataa, kukanusha maanake. Wa qasami na kiapo na kiapo pia manake katika wajihi nyingine maneno yanagawanyika katika hivyo. Wa min wajihi akhar, na katika wajihi nyingine, katika sura nyingine manake yanqasimu, yanagawanyika maneno ila hadi haqiqati wa majazi, hadi hakika na majazi. Wakati mwingine maneno yanagawanyika hadi kuwa mfano hakika yakawa ni hakika au majazi. Falhaqiqatu, ama hakika, ma yale ambayo yabqi fi istimali ala maudhuihi, hakika ni yale ambayo ma yale ambayo yanabakia fi istimali, katika kuyatumia yale matumizi yale maneno, ala maudhui, katika ile maweko yake ya kiasili, manake vile alivyokuja. Wakila, na imesemwa ma yale ambayo istimal fi ma ni kuyatumia ni yale ambayo istimali fi yanatumika katika ma yale ambayo istilahi alayhi min almukhatabati, yaliyopokelewa na wataalamu wa msamiati au tunasema wataalamu wa usul katika ile mustalahi ile mapokeo ya kisheria ya alaihi, juu ya yale yaliyopokelewa min almukhatabati, katika kutoka kwa yule anayeambiwa. Walmajazu, na majazi ma yale ambayo tujawizu an maudhuihi, yamepinduliwa. Majazi ni yale ambayo yamepinduliwa kutoka katika ile maweko yake ya kiasili, yani maana imeazimwa, maana imechukua maana inayoendana na usahihi wa sentence. Falhaqiqatu, ama hakika imma lughawiya, ama hakika ya kilugha wa imma shar'ia, ama ya kisheria, wa imma arafia, au ya kimaana, au ya kimaana. Walmajazu, na majazi imma an yakuna, imma iwe biziyadati, kwa kuongeza, au nuksani, au kwa kupunguza, au naqlu, au kwa nukuu, manukuu, kunukuu, au istiara, au kwa kuazima, istiara, kuazima. Walmajazu biziyadati, ama majazi kwa kuzidisha. Mithlu, mfano qauli taala, kauli ya Allah mtukufu aliposema laisa kamithli shay, hana mfano wa chochote. Hapo kafu hapo ndo wanasema wanachuoni kuwa ni majaz biziyadati, majazi kwa kuzidishwa. Hiyo kafu kwa asili yake ni kwa laisa mithlahu shay, hana mfano wa chochote. Kwa hiyo laisa kamithli, hana mfano, laisa wanasema hapo ni kafu hiyo ni majazi, ni nini? Ni majazi biziada, kwa kuongeza. Umeona? Kiasili hapo tunasema hiyo kafu kama manake au mfano wa, umeona mfano wa katika tafsiri. Kwa hiyo hapo wanasema wanachuoni hapo kuna takidu an-nafyu, takidu an-nafyi bil mubalagha, kuna kusisitiza kukanusha. Hapo hiyo kafu imekuja kwa mujibu wa wanataaluma wa lugha. Haya, tunaendelea. Walmajazu binuksan, na majazi kwa kupunguza. Mithlu, mfano kaulihi taala, kauli ya Allah aliposema wasalul qarya, kiulize kijiji na uliza kijiji. Wasal qarya, kiulize kijiji, ndio sentensi manake ilivyokuja, lakini kijiji hakiulizwi, wanaoulizwa ni watu wa kijiji. Kwa hiyo kilichokusudiwa hapo majazi binuksani, wanasema kilichokusudiwa ni nini? Kuna maneno yameondoshwa, ndio wengine wakasema hii inaitwa majazu mursali. Imetajwa mahali ikakusudiwa waliomo. Kwa hiyo wasalu ahlul qarya ndio walipokuwa nakusudia wanachuoni kwamba waulize watu wa kijiji. Kwa hiyo imeondoshwa hiyo ahlu, ndio wasalul qarya. Tunaendelea. Walmajazu binaql, na majazi kwa kunukuu, ka alghaib, kama vile kusema alghaitu katika aya ilikuwa inaelezea nadhani katika Surat Maida ile Aya inayoelezea ukitaka kusali basi namna ya kujitaharisha, na kama mtu ametoka katika haja, manake alghait hapo imetajwa ile haja kubwa, manake fima yakhruju minan nas, katika yale yanayotoka kwa watu, minal insani, yanayotoka kwa watu, kwa mtu, fima, katika yale ambayo yakhruju minal insani, yanatoka kwa mtu. Alghait maana yake ni haja kubwa. Kwa hiyo majaz binaql wal majaz biisti'arati, na majazi kwa kuwazima, ka qaulihi ta'ala, kama kauli Allah aliposema jidara, jidaran yuridu an yanqadha, maana yake ukuta unatamani kuanguka. Sasa lakini ukuta hauna matamanio. Kutamani ni sifa ya viumbe hai, si kitu kama ukuta. Kwa hiyo ufafanuzi hii inaitwa majazu aqliyu. Wanasema maana yake hapa ni kunachokusudiwa hapa kuwa karibu sana kuanguka, ndio kinachokusudiwa. Kwa sifa ya mwenye akili imenasibishwa na kisicho na akili, sawa. Kwa hiyo ndio hizo ndio katika maelezo kuhusiana na majaz bil isti'arati. Kwa insha Allah taala somo letu kwa leo litakuwa limeishia hapo, na biidhnillah tutakuja kuendelea katika somo lijalo kuelezea al-amru kama inavyoonekana hapo biidhnillahi taala, ambapo ni ufafanuzi wa zile abwabu usuli fiqhi. Kwa hiyo muhimu sana usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment, na mwisho kutuombea dua.